Maziwa matatu yagunduliwa kwenye sayari ya Mars. Imeandaliwa na Edwin Lindege kwa msaada wa mtandao na inasomwa nami Felista Massae. Maziwa matatu ya chini ya ardhi yamegunduliwa katika eneo la kusini mwa sayari ya Mars. Wanasayansi pia wamethibitisha uwepo wa ziwa la nne ambalo ishara za uwepo wake uligunduliwa mwaka 2018. Maji ni muhimu kwa biolojia. Hivyo basi, ugunduzi huo utakuwa muhimu kwa watafiti wanaotafuta uhai nje ya dunia. Lakini maziwa hayo pia yamedaiwa kuwa na chumvi nyingi sana, hali inayofanya kiumbe chochote kutoweza kuishi ndani yake. Hali nyembamba ya hewa katika sayari ya Mars ni maana kwamba uwepo wa maji katika sakafu ya sayari hiyo upo chini, lakini maji yanaweza kuwepo chini ya ardhi yake. Ugunduzi huo wa hivi karibuni ulifanyika kwa kutumia data kutoka kifaa cha rada katika kituo cha angani cha bara Ulaya ESA, ambacho kimekuwa kikizunguka katika sayari hiyo nyekundu tangu 2003. Mwaka 2018 watafiti walitumia data kutoka rada ya Mars ili kuripoti ishara za ziwa lenye ukubwa wa kilomita 20 ndani ya ardhi hiyo. Hata hivyo, ugunduzi huo unatokana na tafiti 29 zilizofanywa na MARSIS kati ya mwaka 2012 na 2015. Hivi sasa kundi moja linalohusisha wanasayansi hao walioshiriki utafiti wa 2018 limechambua data kubwa zaidi kati ya rada 134 zilizokusanywa kati ya mwaka 2010 na 2019. Nikinukuu kauli ya mmoja wa watafiti anasema hivi: hatukuthibitisha ishara zilizoonekana mwaka 2018 pekee, bali pia tuligundua maeneo matatu yaliyo na mwanga. Hii ni kauli ya mwanzilishi mwenza wa utafiti huo, Elena Patinelli kutoka chuo kikuu cha Roma Tre University nchini Italy. Kundi hilo la wanasayansi lilitumia mbinu inayotumika sana katika uchunguzi wa rada kuhusu maziwa ya barafu katika eneo la Antarctica, Canada na Greenland, ikitumia mbinu hiyo kuchambua data hiyo kutoka chombo cha MARSIS. Hakuna joto la kutosha sakafuni kuyeyusha barafu. Hivyo basi wanasayansi wanaamini maji hayo yana kiwango kikubwa cha chumvi. Chumvi hiyo yenye kemikali ina uwezo wa kufanya maji kushika barafu zaidi. Tafiti za hivi karibuni zimeonyesha kwamba maji yenye chumvi yanaweza kusalia kuwa yalivyo chini ya nyuzi joto za chini 123. Iwapo uhai unaweza kuwepo katika hali kama hiyo, inategemea jinsi vidimbwi hivyo vya maji vilivyo na chumvi. Duniani viumbe vinavyojulikana kama halophiles vinaweza kuishi katika maji yenye chumvi kiwango cha juu sana. Ugunduzi wa mfumo mzima wa maziwa unaonyesha kwamba utengenezaji wake unaonekana kuwa rahisi na wa kawaida, na kwamba maziwa hayo huenda yamekuwepo kwa kipindi kirefu cha historia ya sayari ya Mars. Na hii ni kutokana na sababu hiyo ndio maana kuna uwezekano mkubwa wa uhai katika sayari ya Mars.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika ya Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China. Nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.